Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Leo nitakwenda kuwafundisheni pamoja na kuwajuza mengine zaidi yanayopatikana katika mti wetu wa kivumbasi. Kivumbasi ni mti ambao watu wengi sasa hivi duniani tunaufahamu, lakini ni mti ambao wenye mambo mengi sana sana sana. Nikusihi kwamba huja subscribe Nadua Online TV, nikukaribisha kwanza kwa kusubscribe hapo, kulike pamoja na kucomment. Lakini tukienda moja kwa moja katika mti huu wa kifumbasi, umekuwa na majina mengi, wengine wanaita manunga manunga, wengine wanaita lipumba, wengine wanaita majina tofauti tofauti kulingana na maukoo na maeneo na sehemu tofauti tofauti. Sasa niwaambieni kwanza, kifumbasi kwa mtaalamu ni mti uwe, yani unatakiwa uwe kama rafiki yako. Tunapozungumzia rafiki ni kuwa na ukaribu naye. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kujua kwamba unapofanya dawa, kwa mfano mtu unataka kumfungua mtu, wengine unaosha watu, wengine unawafuta watu machare, wengine wanawatoa watu mapepo, wengine wanawafanyia mambo kadha wa kadha. Sasa haya yote ukiwa unamfanyia mtu, ziko baadhi ya chembechembe, kuna baadhi ya matendo ukimfanyia mtu na wewe yanaweza yakakupata. So sawa, kwa mfano unapomtoa mtu mwenye mapepo. So sawa, mtu yule mwenye mapepo ukishamtoa, kuna baadhi ya mapepo wengine wanakuachia kama chuki, wanakuachia kama nini. Ndio maana inawezekana wewe ukiwa unamsomea mtu, kuna watu wanawezekana wakaangalia wala wakajua. Ukiwa unamsomea mtu bismillahirrahmanirrahim, wallahu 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 wallahu, yani kwa umemsomea mtu majini anaweza akaja na akaweza akatoka, lakini ukishatoka pale wewe unakuwa mzito, mwingine unakuwa mchovu, mwingine kutoka ametoka na jasho jingi, mwingine akatoka pale ana njaa kali, mwingine akatoka pale ana kichwa naye kinamuuma, mwingine akatoka pale ana wasiwasi. Yaani ni aina mbalimbali. Ile ni nini? Pale wakati unafanya kile kisomo chako au tiba yako, yule kiumbe hataki kutoka katika yule mwili wa yule mtu. Kwa anachokifanya yeye pale ni kushindana na wewe ambao unemtoa. Sasa endapo Allah atakujalia wewe ndio umeweza kumtoa, usione labda wewe ni fundi sana, wewe ni nini, kwamba Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amejalia kwamba lile jambo pale umefanyaje, umeliweza. Sasa ile nguvu atakayofanya yule, inawezekana muda mwingine akakuachia vinusi, muda mwingine akakuachia vitu vibaya, akakuachia vinasaba vingine mbalimbali ambavyo sio vizuri. Sasa tunaposema wewe unataka kuja awe rafiki yako, ni kuwa na utaratibu wa kwenda kuchukua ile, unakisaga vizuri, unakioga, unaweza kuchanganya na dawa zako zingine, labda chumvi ya mawe kidogo au na vitu vingine ambavyo unavijua mwenyewe, inawezekana hivi vya kutibu uchawi na nini, unatumia pale kuoga. Kwa hiyo nimezungumza hivyo, lakini vile vile kwenye maeneo yetu ya kazi, hata vilinge, biashara, ukipendelea kuwa unachukua chumvi ya mawe, unachukua na hivi kifumbasi, unavisaga visaga, unadekia, hata kama nyumba yako unadekia zile impact zozote unazojua wewe za kichawi, za kishirikina, vinuksi, sijui vya kishetani, vya nini, Allah mwenyewe ataviona. Ndio maana kuna watu wengi ambao wanaujua mti huu, unakuta anapanda hadi nyumbani kwao. Ndio tu mtu aka anauoga. Ikifika tu papa anauoga hivyo. Vile vile kifumbasi ni mti ambao unakadiriwa kwamba ni mti ambao unatumiwa sana katika masuala ya uchawi. Sawa, kutibu, kuharibu, kuondosha, kufanya hivi, unakadiriwa. Na vile vile kifumbasi peke yake unaweza ukakifanya kikaa kama nyungu yako. Kinasaidia kuondosha matatizo mbalimbali, uzito wa mwili, mikosi na mambo mengine. Chuma tu kifumbasi unakichemsha, basi tumia kama nyungu, yani unajifunikia hivyo, unajifunikia pale kwa zake Allah mwenyewe atajalia, atakujalia. Lakini unaweza ukakitumia kifumbasi katika matatizo ya watu wenye matatizo kama kishetani, kijini mbalimbali. Unaweza ukamchukulia majani ya kifumbasi pamoja na mizizi yake ukaisaga vizuri, au utwanga ukapata unga, ukaenda kununua dawa zako hizi tatu, unga kitunguu saumu, unga altidi pamoja na karafuu maiti, ukamwambia yule mtu atumie kidogo kwenye uji kidogo, mingine akatumia kwa ajili ya kuoga, basi yule shetani na majini mbalimbali Allah atamjalia, atadhoofika na aweza, kama Mungu akipenda, kiumbe hiko hakitakuwa na uwezo tena kuingia tena katika ule mwili au kupanda katika mwili wa huyu mgonjwa wako. Kifumbasi kwa mwanamama ambaye wewe unaona masiku yake ya kujifungua yamefika, lakini kwake imekuwa bado changamoto, unamwambia achu, unaenda kuking'oa kile kwa kukivuta vipap, kumwambia Rabbi nakiomba sasa hapa nakivuta kitoke, Na mimi naenda kutoa, au namvuta huyu mtoto labda wa pili, mtoto labda wa Rebeka, mtoto wa nani wa nani, kwa vile ambavyo wewe utanuiza. Kisha unakichukua vile unakisaga vizuri pamoja na mizizi yake, unamwambia akae mlangoni kama hivi, miguu yake atanue akae. Kisha wewe unaweka mkono wako hivi, kidude hichi kinatakiwa kiguse katika ile mdomo wake. Kisha ile maji unamwagia hapa, maji ya kifumbasi unamwagia hivi, yanashuka yawe yanaingia pale mdomoni kwake. Kwa hiyo anakunywa kunywa, anakunywa kunywa hivi, anakunywa kunywa, yale mengine anarudi amwagiwe tu kwenye tumbo lake. Hapo ikipanda, kama atakuwa anatengenezewa na mume wake na nini, inapendeza hata kama akawa tu hata uchi. Anaweza akafanya tu mlango, lakini afanye hata usiku. Kama atafanyiwa na mtu mwingine ambao sio mume na nini au ndugu yake mwingine, anaweza akamwambia avae tu nguo yoyote nyepesi. Kwa wataalamu unaweza kumwambia vaa hata kitambaa cheupe au kitambaa chekundu, cheusi, utajua wewe mwenyewe. Kisha zimloweshe yule. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akifanya hii dawa kama miezi mimba ile imefika kweli umri wa kujifungua, haitachelewa, atajifungua. Lakini kifumbasi unaweza kukusaidia kwa wewe ambao mizimu yako kidogo inakuwa na changamoto ya nguvu na mambo mengine. Unaweza kumwambia chukua majani ya kifumbasi pamoja na mkaratusi yale, achanganye hivi, atengeneze kama sikiara, anavuta. Hii inasaidia sana kwa wale ambao ndoto zao zimefungika, umerogwa, upate ndoto sasa, au ndoto zako zikija huzielewi, mara tokea hili limeingia hivi na mambo mengine, wewe mwenyewe unaona kwako yamekuwa mazito. Nikwambie kifumbasi una uwezo ukakifanyia mambo mbalimbali. Hata wale ambao wao wamelala, wameota, wamelishwa vitu vibaya na wakaamka wakahisi bado wanaona kama kichefuchefu, yaani wanahisi kabisa kama nimelishwa kweli au ni hivi, basi mtu huyu anashauriwa aende akachukue majani ya pilipili pamoja na majani ya kifumbasi, atwange vizuri, ayanywe, mengine yanabakia yote aoge. Basi huo uchawi na ujinga mwingine uliokuwa kwenye mwili utakuwa umeshabatilika. Lakini kwa wale ambao wameenda kwenye mashughuli, wamerudi wanakuta wanaalisha, wamelishwa labda chakula kimechanganyika na uchawi, basi mwambie asage kifumbasi anywe glasi moja akiwa amesimama. Sasa au mwambie bwana piga magoti, mnyweshe, au kunywa tu mwenyewe ukiwa umesimama, piga magoti, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maradhi yote mengine hayo unaona kiharisha, kutapika, maradhi ya kisunzi, sijui wengine wanaita kile fulani kama kiungulia, unamwambia tu anywe tu, sage anywe kutwa mara tatu kwa muda siku mbili au moja, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakujalia. Nikusihi kuendelea na vipindi mbalimbali katika Nadua Online TV, lakini maswali, ushauri na maoni mbalimbali unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu hivi, na usikose kupata na vitabu vya Mwalimu Libuka kwa 30,000. Kwa sasa tunauza vitabu hivi kwa ofa maalum kwa 20,000 tu. Vitabu vingi na vitabu ni vizuri, vitabu vyenye kwenda kukusaidia katika mambo yako mbalimbali. Unaona ninavyofundisha hivi ndivyo kwenye vitabu naenda kuyaweka mengi zaidi na kwa ufafanuzi mwingine. Kwa hiyo nikusihi kama bado hujajiunga basi ujiunge na group la WhatsApp, lakini vitabu sasa unaweza kuvipata kwa ofa kwa 100,000 ukapata vitabu 8 ama 150,000 ukapata vitabu 12. Ndugu yangu, kwa yule ambaye kweli anatamani kuwa na utaalamu, kuwa mganga, basi ajue. Na vingine hivi ninavyovifundisha ni havina shida. Unajua kuna mtu mwingine anaona hapa na umeshamwelekeza, umemwambia kwamba tatizo hili, fanya dawa hii, fanya hivi, anaona ngoja mimi nimpigie tu yeye mwenyewe labda atakuwa hivi. No, tusiwe na ile imani kwamba mtu labda anatufundisha tu hizi sio hajakamilika au si chacha. Hapana, mimi sifundishi hivyo. Sasa ninachokifundisha ni hivyo hivyo. Nikikwambia dawa hii mama akitumia, hatumia tu, utaona matokeo yake mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali, ushauri, maoni mbalimbali unaweza ukajiunga katika group la WhatsApp au ukanipigia kwa namba hizo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.